One Mix TV.
Yo, kama kawa kama dawize ni aje? My name is Richard Wanakaseni aka Signal Boy 39. And leo tupo tunaangalia masuala ya soka and napenda nikufahamishe, naomba nikufahamishe kuhusiana na dili za wachezaji ambazo zilibuma kutokana na sababu ambazo yani za kiduansi kiukweli, sababu ni za ajabu ambazo zili happen, au sio? Kianza na ya kwanza ilikuwa ni ya striker wa PSG Paris Saint-Germain Mauro Icardi ambaye aliripotiwa kukataa ofa ya kwenda kujiunga na Newcastle United kwa sababu tu mkewe ambaye anaitwa Wanda Nara anataka kubaki Paris. So na ifahamike kuwa Mauro Icardi, mtu ambaye anamsimamia ni mkewe ambaye ni huyo Nara, Wanda Nara. So kivyovyote vile kama meneja akubaliane na dili, na maana dili haiwezi kutiki. Na pia napenda kufahamisha kwamba Newcastle inawawinda wachezaji wengi kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao ili waweze kufikia at least kwenye level ya Man City na PSG. Dili nyingine ilikuwa ni ya Lewandowski kwenda Blackburn. Huenda maisha ya striker wa kimataifa wa Poland Roberto Lewandowski yangekuwa kitofauti sana, labda njia ambayo angepita ingekuwa kitofauti sana, tungeweza kumuona kwa ligi kuu ya Uingereza kipindi hicho inaitwa Barclays, au kipindi hiki ambacho bado tuna ambapo pia amerudi Barclays, au sio? Kwa sababu kilichofelisha dili ya Lewandowski kwenda Blackburn ni mlipuko wa volcano ambao ulitokea huko Iceland, Blackburn Rovers, ambapo kiufupi walikuwa washakubaliana kila kitu na striker alikuwa amefika pamoja na meneja wake kutokea Munich. Wakaenda mpaka uwanja wa taifa, uwanja wa ndege wa Manchester, ambako walipoteza takriban siku ilikuwa ni walitumia wiki moja mpaka wiki mbili wakiwa wamekaa kwenye uwanja wa ndege wa Manchester, uwanja wa katika jiji la Manchester. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ilibidi tu dili turn, ambako alitoka timu ambayo alikuwepo kwa kipindi hicho na kwenda kujiunga na timu ya Borussia Dortmund. Ifahamike kwamba Lewandowski alitokea kwenye timu ya Lech Poznan ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani. Sasa hivi iko ligi daraja la kwanza. Dili nyingine ilikuwa ni ya Aubameyang kwenda West Brom. Striker wa Arsenal alifunga hat-trick dhidi ya West Brom ndio Agosti mwaka huu, lakini alikaribia kabisa kujiunga na timu hiyo maarufu ya The Baggies, ndio ambapo scout wa zamani wa klabu hiyo alipendekeza jina la Aubameyang kwenye klabu hiyo mnamo mwaka 2011 baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa akiwa huko Saint Etienne. Lakini kilichokuja kutokea akaja kujiunga na Dortmund as usual, as you know, vitu vina change, si ndio? Van Dijk kwenda Crystal Palace. Hii ni deal nyingine ambayo pia ilibuma. Kocha Neil Warnock alikaribia kabisa kumsajili beki wa kati wa Liverpool Virgil van Dijk baada ya Crystal Palace kusitisha dili, baada ya klabu ya Crystal Palace kusitisha dili ya mdachi huyo na kwamba hana kasi uwanjani. Yani sababu ilikuwa ni kwamba eti hana kasi uwanjani. So mambo hayakutimia by the way, mambo hayakutimia kwa sababu ya vitu viwili vitatu, lakini kilichokuja kutokea na hii dili huenda ingekamilika 2004 2014, lakini kilichokuja kutokea Arsenal, vyote ni historia. Sasa hivi yuko wapi? Michael Essien kwenda Burnley. Gwiji wa Chelsea kiungo Michael Essien alikwenda kufanya majaribio Burnley wakati yuko mdogo baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana katika kombe la dunia ya wachezaji chini ya umri wa miaka 17, I mean umri wa chini ya miaka 17, lakini klabu hiyo yenye maskani yake Lancashire iliachana na mpango wa kumsajili Essien kwa sababu tu ya kung'ang'ania sera ya kutolipa mshahara zaidi ya pauni 60 kwa wiki kwa wachezaji anayejifunza. Hilo kuna vitu ambavyo inabidi tu ucheke kwa sababu sometimes unaweza kusimamia sera lakini zikakuangusha mwenyewe. Kumbuka Barcelona sasa hivi wanachokipitia, I mean La Liga, mlolongo wanaopitia sasa hivi ni kwamba walikubaliana miaka mingi iliyopita kwamba wachezaji mishahara yao isivuke kima fulani. So ukizidisha maana yake utakutana na ban au mchezaji asisajiliwe kabisa kwenye rejea za malipo.
Dili nyingine ni ya Diego Armando Maradona alitakiwa kwenda Sheffield United. Who knows? Star wa Kiargentina Diego Maradona alikuwa kwenye ubora wake katika timu ya taifa na klabu yake ya Napoli, ambapo alibadilisha timu kutoka kuwa ya kawaida na kubeba mataji mawili ya Serie A. Lakini wangekuwa ni Sheffield ambao wangefaidi maajabu ya star huyo wakati alipokaribia kumsajili mnamo mwaka 1978. Sheffield United kipindi hicho ilikuwa ligi daraja la pili. Ilitumia mawakala wake kutoka Tottenham kwenda kumfuata mchezaji huyo huko huko Amerika ya Kusini. Na kocha wa Sheffield Harry Haslam na mkurugenzi John Hassell walipanda ndege kwenda Buenos Aires, lakini kwa wakati huo Sheffield United tayari ilikuwa imeweka mahali pazuri dili ya kumsajili Alejandro na Pedro Verde. Lakini baada ya kumtazama Maradona mazoezini, kiukweli walifurahishwa na waliuliza tu mnamchukua kwa shilingi ngapi? Kwa kitu kilichokuja kutokea ni kwamba Maradona wanasema ambapo walivyoenda huko kwamba ili Maradona aweze kuwatakiwa walipwe klabu ambayo inamiliki pauni 150,000 zaidi ya kiwango walichokubaliana kuwalipa. Yaani walienda kuwafuata wachezaji wawili, lakini kutokana na dili ambayo walipewa bei ilibidi wasitishe kabisa kumsajili Maradona. So vilivyobaki vyote ni history. So asante kwa kujumuika na sisi leo. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Let's get started, get twisted. Tutaendelea kutoa info pia za michezo na vitu kama hivyo.